Naitwa Rashid Shangazi, mbunge wa jimbo la Mlalo. Hii kwa Waislamu ni sehemu ya ibada, ni sehemu ya nguzo muhimu sana katika dini. Na ndio maana Mwenyezi Mungu katika Qur'an tukufu alisema, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaikum siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattakun, kwamba enyi ambao mmeamini, nimewafaradhishia kufunga kama nilivyowafaradhishia waliopita kabla yenu. Kwa hiyo ni nguzo muhimu sana kwa waumini wa dini ya Kiislamu, lakini pia kwa Tanzania, kwa utamaduni wetu tumeshajizoesha kwamba wenzetu Waislamu wakiwa katika mfungo, basi na sisi tunawaunga mkono kwa kuacha yale yote mabaya ambayo yanaweza yakazihatarisha funga zao. Niwatakie Waislamu wote mfungo mwema wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini pia niwatakie Watanzania wote mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Jina langu naitwa Dr. Angelina Sylvester Lubala Mabula, mbunge wa jimbo la Ilemela na vile vile ni naibu waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi. Kwa namna ambavyo tunaendelea sasa kwenda kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani, naomba nichukue fursa hii kuwatakia kila laheri Waislamu wote ambao wanakwenda kuanza mwezi wao mtukufu wa Ramadhani, na niwaombe tu wawe na mfungo mwema, mfungo wa amani, mfungo ambao utawafanya pia waweze kukaa na kutafakari vizuri namna ambavyo wamekuwa tukiishi nao vizuri kama Waislamu wazuri, ambapo tunatarajia mwezi huu ni mwezi wa kutafakari pia. Maanake mara nyingi tunasema ni mwezi wa toba. Kwa hiyo tunajua kabisa kwa vyovyote vile unapokuwa umefunga saumu yako vizuri, Mwenyezi Mungu anapokea sala hizo. Na sisi ambao pia si Waislamu tutasaidiana nao katika kuwaombea ili waweze kumaliza mfungo wao mzuri. Na naomba pia mfungo huo wa amani. Lakini kubwa ambalo nasisitiza ni ndugu zetu wafanyabiashara. Mara nyingi wamekuwa wakitumia sana sikukuu hizi, iwe ni Ramadhani, iwe ni Krismasi, iwe ni Pasaka, kupandisha bei ya bidhaa. Na wanavyojua kabisa kwamba mwezi huu watu watahitaji sana vyakula, watahitaji kwa ajili ya futari, watahitaji sukari, watahitaji viazi, watahitaji miogo. Bei waliokuwa wakiuza kabla ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, tunawasihi sana waendelee nayo ili wawape amani katika mfungo wao. Maana unapopandisha bei unamkwaza pia hata yule ambaye yuko katika sala.
Naitwa Fred Atupele Mwakibete, mbunge wa jimbo la Busokelo, liko wilaya ya Rungwe, mkoa wa Mbeya. Kama taifa, kama waheshimiwa wabunge, tumeahirisha mapema leo kwa sababu wenzetu dini ya Waislamu wanaenda kwenye mfungo wa Ramadhani, na ni mfungo ambao kila mmoja wetu wanaoamini ni kwamba wanaenda kumwomba Mungu katika mema yote na katika shida na raha zote zilizo mbele yao. Kwa hiyo niwatakie kila laheri, natakie kila laheri hata wananchi wangu waumini pia natakia kila laheri.
Mimi naitwa Kanyasu Constantine John. Mimi ni mbunge wa Geita mjini, mkoa wa Geita. Kwanza niwatakie heri Waislamu wote ambao wanakwenda kwenye mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na mimi pamoja kwamba ni Mkristo na ndugu zangu wengi sana Waislamu ambao ningetamani sana wafanye mfungo wao vizuri. Lakini kama umeona mchele umepanda bei, unga wa mahindi umepanda bei, ngano imepanda bei. Kwa hiyo ninadhani ili kuwafanya wenzetu Waislamu wafunge vizuri, lazima serikali ifanye kazi yake, iangalie namna inavyoweza kuruhusu bidhaa hizi zikaingia kwa wingi sokoni, na kuwaomba tu wafanyabiashara waliotunza vitu hivi kwenye store wauze kwa bei ya kawaida, kwa sababu pia ni dhambi kumuuzia mtu kitu kwa faida kubwa wakati umenunua kwa bei rahisi.